Swali linalofuata inaelekezwa katika Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, kutoka kwake Mheshimiwa Faida Mohamed Bakari, mbunge wa viti maalum. Anauliza, kumekuwa na ukiukwaji mkubwa wa huduma za afya na haki za uzazi katika baadhi ya sehemu, jambo ambalo linaweza kuhatarisha maisha ya wanawake. Je, ni lini serikali itamaliza tatizo hilo? Mheshimiwa Dkt. Hamisi Kigwangalla, Naibu Waziri Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, anajibu swali hilo.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, naomba kujibu swali namba 54 la Mheshimiwa Faida Mohamed Bakari, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, nasikitika kuwa bado kuna ukiukwaji wa huduma za afya, haki za afya na haki za uzazi katika baadhi ya vituo vya kutolea huduma za afya nchini. Tafiti zinaonyesha kuwa suala hili linadumaza matumizi ya huduma na kuhatarisha maisha ya wanawake. Serikali ina jukumu la kutoa na kusimamia utoaji wa huduma za afya ya uzazi na mtoto, na jukumu hili linatekelezwa kwa kutumia vituo vya kutolea huduma za afya ya uzazi na mtoto vya umma na binafsi kote nchini. Huduma hizi hutolewa kwa kuzingatia haki za wateja kama ilivyoainishwa kwenye miongozo ya utoaji wa huduma hizi. Haki hizi ni pamoja na upatikanaji wa taarifa sahihi, ubora na usalama wa huduma, usiri na ufaragha katika utoaji wa huduma, haki ya kusikilizwa, haki ya kuheshimiwa na haki ya kutumia huduma kwa hiari pasipo shuruti. Mheshimiwa Spika, katika kuhakikisha kuwa haki hizi zinapatikana, serikali kwa kupitia mifumo yake ikiwa ni pamoja na mabaraza ya waledi, kwa maana ya mabaraza ya wauguzi, madaktari, wafamasia, wataalamu wa radiolojia na kadhalika, kurugenzi ya uhakiki na ubora wa huduma za afya na idara mbalimbali zilizo chini ya wizara zinatoa mafunzo kwa watoa huduma za afya kuhusiana na haki za wateja na mahitaji muhimu ya mtoa huduma ili waweze kutekeleza haki hizo. Aidha, wateja wanaotumia huduma mbalimbali za afya ya uzazi na mtoto hupewa elimu kuhusu haki zao ili kuzifahamu na kuchukua hatua pindi wanapoona haki zao zinakiukwa. Katika kutekeleza hili, vituo vyetu vya kutolea huduma za afya vina masanduku ya maoni na ofisi za malalamiko ambazo ni sehemu muhimu ambapo wateja wanaweza kupeleka malalamiko yao ili hatua zaidi zichukuliwe kukomesha na kutokomeza ukiukwaji wowote wa haki za mteja. Mheshimiwa Spika, serikali hufanya ukaguzi na ufuatiliaji wa kushtukiza katika vituo vya kutolea huduma za afya vya umma na binafsi kwa lengo la kutambua malalamiko yaliyofumbiwa macho na kujiridhisha na ubora wa huduma zinazotolewa. Ukaguzi huu wa kushtukiza hufanywa na kiongozi yeyote wa serikali mwenye dhamana ya kusimamia huduma za jamii. Ukaguzi huu wa kushtukiza huleta matunda katika uboreshaji wa huduma na haki kwa wateja. Kwa mikakati hii, nina imani kuwa tatizo hili litapungua kama si kumalizika kabisa.
Mheshimiwa Faida Bakari, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipatia nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Pamoja na majibu mazuri sana ya Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba kuuliza kama ifuatavyo. Kwa kuwa Mheshimiwa Spika, kauli chafu za baadhi ya wahudumu zinatuumiza sana mioyo yetu sisi wanawake, hasa pale tunapokwenda kujifungua. Nikisema mfano hapo utalia. Sitaki niseme mfano maana mambo mengine aibu. Je, serikali inawachukulia hatua gani wahudumu kama hao, na wako wengi tu? Swali la pili, kwa kuwa katika Tanzania kuna wale wakunga wa jadi ambao hasa hasa vijijini wanasaidia sana, wanatusaidia sana sisi wanawake wakati tunapojifungua. Naomba kujua kwamba je, serikali inawathamini vipi wakunga hawa wa jadi ili kuwaweka katika mazingira mazuri au mazingira rafiki? Asante sana Mheshimiwa Spika.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Dr. Hamisi Kigwangalla. Mheshimiwa mbunge asije akalia.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba tu dada yangu Mheshimiwa Faida Mohamed Bakari asitoe machozi, lakini nimjibu kama ifuatavyo kwamba serikali inawachukulia hatua gani wahudumu ambao wanatoa lugha chafu kwa wateja. Kwanza, serikali imeweka utaratibu mzuri sana wa kukusanya maoni na malalamiko ya wateja kwenye mahospitali yote, lakini pia Mheshimiwa Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Ali Mwalimu ambaye ni champion wa haki za uzazi na watoto hata kabla hajawa mbunge, amefika tu wizarani na ameanzisha utaratibu wa kuwa na namba maalum ambapo maoni ya wateja kutoka popote pale, kona yoyote ile ya nchi yetu, wanaweza wakayawasilisha kwenye namba hiyo na sisi moja kwa moja tukayashughulikia. Lakini sambamba na jitihada hizo, mabaraza ya weledi kwa maana ya mabaraza ya wauguzi, mabaraza ya madaktari, mabaraza ya wafamasia yana utaratibu wa kimaadili wa kuchukua hatua dhidi ya wataalamu ambao wamesajiliwa na mabaraza hayo pindi ushahidi utakapopelekwa kwenye mabaraza hayo, na wana nguvu ya kimahakama. Wakikaa kwenye baraza la kimaadili pale wanakuwa na nguvu ya mahakama ya hakimu mkazi, na kwa maana hiyo wanaweza kuchukua hatua za kisheria ikiwemo kuwaadhibu wataalamu hawa kwa kuwapeleka jela. Swali la pili kwamba serikali ina mikakati gani ya kuboresha huduma hizi? Mheshimiwa Spika, tumejipanga vizuri wizarani kuboresha huduma za kina mama wajawazito na watoto, na hasa kuanzia ngazi ya kwenye jamii, kwa maana ya kuwatumia vizuri wakunga wa jadi. Serikali inawawezesha vipi? Jibu ni kwamba serikali yetu ina utaratibu wa kuwapa mafunzo wakunga hawa wa jadi, kwa maana ya traditional birth attendants, kule kule kwenye maeneo yao, lakini pia kuwapa vifaa. Wanapewa vifaa kama gloves, lakini pia wanapewa maelekezo kwamba kama wakigundua kuna tatizo kwa mama mjamzito mapema kabla hata siku ya kujifungua haijafika, wamepewa maelekezo ya namna ya kuwapa rufaa kuingia kwenye mfumo rasmi wa kutoa huduma za afya ya uzazi kwa akina mama. Kwa maana hiyo wanapewa mafunzo, wanathaminiwa, wanapewa vifaa na wanapewa maelekezo ya kuwa absorbed kwenye mfumo rasmi wa huduma ili kina mama hawa waondokane na hatari za kutibiwa katika hali ya complications na watu ambao hawana special skills za kuweza kutoa huduma hizo.
Tunaendelea waheshimiwa wabunge na swali linalofuata. Mheshimiwa Waziri wa Afya, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, nilitaka tu kumthibitishia Mheshimiwa Faida na waheshimiwa wabunge na Watanzania, tumeshatoa maelekezo kwa watumishi wetu wote katika sekta ya afya kuvaa vitambulisho.
Majibu ya nyongeza.
Kwa hiyo pindi unapohudumiwa, kitu cha kwanza ni vizuri uangalie anayekuhudumia ni nani, ni Ummy Ali Mwalimu. Na pale unapopata matatizo tuletee jina la huyo mhudumu, na tumesema hatutavumilia lugha chafu kwa wahudumu wetu. Kwa hiyo tuletee jina na tutawapeleka katika Baraza la Wauguzi na Wakunga Tanzania, na nimeshalielekeza baraza liongeze jitihada katika kuhakikisha tunarudisha nidhamu na maadili katika utumishi wa sekta ya afya. Kwa hiyo Mheshimiwa Faida, naomba usilie swala lako, tunalifanyia kazi.
Asante sana Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko,